Mimi ni Kelvin Nyorobi, nimekutana na katibu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam. Hapa nazungumzia JWT. Habari yako?
Safi.
Kwema.
Kwema kabisa.
Na kufahamu kwa jina la Ngaga, lakini bila shaka mtazamaji anatamani kufahamu kwa majina yako yote mawili.
Kwa jina naitwa Riziki Ngaga. Ni katibu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam. Yes.
Okay. Kumekuwa na fukuto kubwa ambalo limefanyika katika mkoa wa Dar es Salaam kwa wiki kadhaa zilizopita na zikapelekea mpaka Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa akaja Kariakoo na kuzungumza nanyi, lakini baada ya hapo siku ya tatu yake akaja kuzungumza tena na wafanyabiashara maeneo ya Mnazi Mmoja. Lengo ilikuwa ni kusuluhisha mgogoro uliopelekea wafanyabiashara kufunga maduka takriban siku 4 mfululizo. Tatizo ambalo lilisababisha wafanyabiashara kugoma na hatua zilizochukuliwa, wewe ukiwa kama kiongozi wa wafanyabiashara na bila shaka mpaka leo unazungumza nao na unaelewa fukuto lao likoje hasa.
Kwanza nianze kusema wafanyabiashara hawakugoma, lakini walikuwa wanashinikiza mifumo mibovu ya kodi itolewe, kwa sababu hii mifumo mibovu ambayo wafanyabiashara wanailalamikia ni ile mifumo ambayo kimsingi huwezi ukasurvive wakati unafanya biashara, na kulikuwa kuna mambo mengi sana. Pamoja na kana viongozi na kuwasilisha kero zao kwa viongozi, walitamani biashara zao ziwe huru, ziwe zinafanya kazi, lakini ikapelekea kitendo cha serikali kutokutatua matatizo ya wafanyabiashara, ikafikia hatua wafanyabiashara wakafunga maduka. Sasa kwa nini walifunga maduka? Moja, kwanza kulikuwa kuna hii swala la usajili wa store ambao ulipelekea wenzetu wa mamlaka mapato baada ya kutaka kutambulisha sheria mpya ya kusajili bidhaa store, baada ya kutoka mkutano ambao ulifanyika Diamond Jubilee, wafanyabiashara hawakuridhika na ile presentation ya TRA, kwa sababu waliweza kusema endapo utasajili store unahitaji kufanya ritani kwa kila mwezi. Lakini wafanyabiashara walienda mbali zaidi, wakasema pindi unavyoingiza bidhaa kutoka nchi za nje, kwanza hakuna kodi ya wazi, kodi inakupaswa wewe muweze kunegotiate na TRA, yani mpatane. Kwa wafanyabiashara wakasema kwa sababu tayari serikali imeruhusu mfumo ambao ni wa kupatana kutoka bandari, ni ngumu sana mfanyabiashara akakubali usajili store halafu bidhaa zile zikaja zikapatikanika zikiwa katika hali ile ambayo kimsingi mamlaka ya mapato Tanzania wanaweza akaona kama ni yenyewe. Kwa hiyo hii ilikuwa ni shida kubwa sana, kwamba wako tayari kuona kwamba kuna usawa unafanyika na uwazi unafanyika, lakini wakasema uwazi uanzie bandarini. Ukianza uwazi bandarini, wakaweka kodi ambazo za wazi, wakatoa zile kodi za mapatano ambazo kimsingi mfanyabiashara yote sasa hivi anapofanya biashara hawezi kujua kiwango cha kodi atakayolipa punde atakapokuwa anaingiza bidhaa. Pamoja na mipakani, ni ngumu sana kusajili store na ukataka wapeleke list ambayo ni halali, na kati nyinyi wenye mamlaka hamtaki ile mizigo iingie katika mfumo ambao inaweza ikawa inatambulika kwa kila mfanyabiashara. Kwa hiyo hii pia ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo ikapelekea kwamba wenye maduka wanashinikiza mamlaka ya juu ya serikali ione kama biashara ni sehemu ambapo serikali inapaswa kusaidia, serikali inapaswa kuwasaidia wafanyabiashara ili waweze kupata ile mifumo ambayo ni rafiki, tofauti na mifumo hii ambayo inawatesa wafanyabiashara sasa. Na kumbuka Dar es Salaam ni soko ambalo linategemewa mikoa yote Tanzania, na ukitatua tatizo la Dar es Salaam maana yake umetatua matatizo ya Tanzania nzima. Na sisi kama viongozi wa Dar es Salaam maana yake tuna mifumo ambayo tunapokea kero kutoka mikoa yote ya Tanzania, lakini cha kwanza tunaanzia Dar es Salaam. Na Dar es Salaam unavyoiona ni kwamba kibiashara, biashara zote zinazofanyika nje ya Dar es Salaam, mikoani, Mbeya, Iringa na maeneo mengine, wawekezaji wakubwa za zile biashara wanatokea Dar es Salaam. Kwa hiyo ikafikia hatua hata watu wa mikoani walivyoona shinikizo hili ni kubwa, na wenyewe walitamani kuwaunga mkono watu wa Dar es Salaam, lakini viongozi tulifanya jitihada kubwa sana, tukawaambia subirini kwanza, Sisi tunataka tuzungumze na serikali, na serikali bahati nzuri wamekubali kutusikiliza. Tunataka tuwaambie mifumo hii namna ilivyo mibovu ili serikali tusaidie, kwa sababu wafanyabiashara wa sasa hivi wao wanahitaji kulipa kodi, wao wanahitaji kuisaidia serikali, lakini ni ngumu sana kuwa unaingia kwenye biashara lakini huwezi kujua gharama utakazozitumia. Kwa hiyo tumeielekeza mamlaka ya serikali, na bahati nzuri wamepita mikoa yote Tanzania kuchukua maoni, kujionea wenyewe. Hata katika mkutano ule watu walikuja kuzungumza wenyewe. Sisi viongozi tuliambiwa tusizungumze kwanza, njooni nyinyi wafanyabiashara muweze kuzungumza ili mbele ya waziri mkuu, ili waziri mkuu aone watu wanavyopata shida. Kwa hiyo kuna vitu kama vitatu vikubwa ambavyo viliweza kuzungumzwa katika ule mkutano. Moja, wanatumia rushwa kubwa kuweza kulinda biashara zao. Kwa hiyo hicho automatically wamehitaji katika soko kiondoke. Lakini pili, wamehitaji katika ushuru, hasa wakati ushuru wa forodha, wakati bidhaa zinaingia kutoka nje za nje, zile sheria ambazo zinakuwa za mapatano kwamba mtu mmoja analeta container, mmenunua the same kiwanda China, mmenunua the same shop China, Dubai, lakini mnaweza mkalipa kwa bei tofauti. Wanataka hilo liondoke, iwe the same price kwa kila bidhaa inayoingia kama ilivyo magari. Leo ukinunua gari kutoka Japani, China au Uingereza, huwezi ukapatana kodi. Wenzetu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania wanaelewa, lakini kwa nini iwe unaweza ukapatana container? Sasa kupatana maana yake inategemea na nguvu unazoweza kuwa nazo wakati unataka kupatana ile bidhaa. Sasa hiki wafanyabiashara wamependa kiondoke. Lakini pia kuna vitu vingi, kuna hata kodi za ndani pia. Kodi za ndani nazo zinalipwa kwa mapatano. Hii inapelekea hata EFD hawezi kufanya kazi vizuri. Lakini vile vile serikali inahitaji fedha. Sisi jumuiya ya wafanyabiashara tunashauri kama serikali inahitaji fedha itusikilize wafanyabiashara, kwa sababu wafanyabiashara wa leo hii sio wale wa miaka ya nyuma, wamebadilika. Sasa hivi wafanyabiashara wanafanya biashara kwa kiwango kikubwa, na bahati nzuri sisi jumuiya ya wafanyabiashara Tanzania wote ni wafanyabiashara na wengi wanafanya biashara za kimataifa. Kwa hiyo wana uelewa mkubwa sana wa biashara. Mfano EFD. EFD inashindwa kufanya vizuri kwa sababu zifuatazo. Mfumo huu ambao unalalamikiwa, endapo utaondoka, endapo utakuwa ni wawazi, endapo utakuwa sio wa kificho, ndio EFD itafanya kazi. Kwa sababu EFD huwezi ukauza EFD, wafanyabiashara wanasema halali, ukaandika risiti, ukaiandika risiti halali, na kati mamlaka za juu zimeshazuia bidhaa ile wakati natoka nje za nje, huwezi ukalipa fedha halali na ukapata risiti. Unalipa fedha halali alafu zingine unalazimika kutumia kwenye mazungumzo pembeni. Mfano unalipa milioni 200 TRA, lakini unapata risiti ya milioni 100 kwa sababu sheria ile imesharuhusu kuwa na kubageni. Sasa ikiruhusu kuwa na kubageni, ni kitu ambacho mfanyabiashara anayefanya biashara kawaida ni ngumu kuwa smart. Kwa hiyo tunaambia mamlaka ya serikali kwamba kwa sababu wafanyabiashara wameonyesha nia nzuri ya kuisaidia serikali, jukumu hili wachukue ili tuweze kufanya biashara free kama nchi zingine. Kwa sababu ukijaribu kuangalia kwa mfano soko la Kariakoo, wafanyabiashara wengi ambao wanakuwa kutoka nchi jirani wamekimbia, wameenda Kenya, Uganda, ambako sisi tunanunua bidhaa sehemu moja. Leo hii tunavyozungumza dola imeadimika Kariakoo, lakini hii pia inatokana na kwamba sisi tunatoa fedha zetu dola tunapeleka nje, lakini hatupeleki bidhaa nyingi ambazo tunazalisha sisi hapa na sisi tukauza nje. Kwa hiyo hii pia inapelekea kwamba dola inakuwa inaadimika katika soko. Lakini soko la Kariakoo lingefunguliwa likawa free, tungepata wageni na sisi tulikuwa tunaweza tukapokea dola za kutosha, tofauti na hapo awali. Sasa hivi of course soko limefunguka, wageni wameanza kuja kidogo kidogo, lakini tofauti na awali. Lakini vile vile wana mashaka bado kwamba je, huu uhuru tuliopewa ni wa muda au ni wa kudumu? Yes, kwa hiyo kuna hizo changamoto ambazo na sisi kama viongozi tutaendelea kujifunza, na bahati nzuri kamati yetu ambayo iliundwa na waziri mkuu itakabidhi ripoti, na ripoti ile nafikiri wafanyabiashara wote nchi nzima wanajua. Mkoa wa Dar es Salaam tumetoa mapendekezo yetu, yako wazi, yako katika dokumenti, na mikoa mingine vile vile.
Labda kabla tujasonga mbele zaidi huko ambako tunataka kuelekea, tunajua Ngaga kwamba mpaka kitu kije kuonekana maana yake kilianza kufukuta chini.
Ni jitihada gani ambazo mlizifanya nini kama viongozi, licha tu ya kuwaambia wafanyabiashara kwamba tulieni tuzungumze na serikali? Nini ambacho ninyi mlikifanya na serikali ilijibu nini mpaka imefikia hatua wafanyabiashara sasa wakasema hii haiwezekani? Na tunaelewa fika kwamba lengo lao halikuwa waziri mkuu. Lengo lao wafanyabiashara ilikuwa ni kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini waziri mkuu akawa amekuja kwa ajili ya kuweza kulifanya lile. Kitu gani nyinyi viongozi mlifanya ikashindikana mpaka hawa watu wakaamua sasa kuchukua action?
Kwanza viongozi tulifanya mambo makubwa matatu. Sisi Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania tumekuwa tuna kawaida kuzunguka mikoa yote Tanzania na kukusanya maoni ya wafanyabiashara. Lakini pamoja na mkoa wa Dar es Salaam ndio kioo cha mikoa yote Tanzania, tumekuwa tunafanya kazi hiyo. Tumekuwa tunaandaa utaratibu mzuri wa kushauri serikali na kuangalia namna gani serikali inapata mapato bila wafanyabiashara kupoteza mitaji. Lakini malalamiko haya yamekuwa yafanyiwi kazi kwa muda mrefu. Hiki ndo kikapelekea wafanyabiashara wenyewe wakasema kama nyinyi hamsikilizwi, basi sisi tunataka tushinikize kwa hiari yao kwamba mamlaka za juu ziweze kukutana na wafanyabiashara. Ndio maana unakuta mara ya kwanza mkuu wa mkoa aliweza kuzungumza nao, lakini pamoja na kuzungumza nao hawakuwa na imani naye. Waziri mkuu alikuja kufanya lile eneo la Kariakoo, ukapelekea watu wakasema ngoja tujipe imani. Na sisi tulikuwa tuna vikao vya ndani kama viongozi pamoja na wafanyabiashara kuwataka watulie, tumpe imani waziri mkuu kwamba waziri mkuu anaweza akatusaidia tatizo hili. Tutoe muda. Endapo itashindikana tatizo hili kama litafanyiwa kazi kadri wafanyabiashara ambavyo wanaona, kwa sababu muda umetolewa wiki mbili, tukawasihi sana watulie, kwa sababu serikali imekubali kuchukua swala hili na kulifanyia kazi. Lakini pamoja na jitihada zote ambazo zimefanywa na waziri mkuu, na sisi kama viongozi tunashukuru sana, pamoja na kamati ambayo inaendelea kufanya kazi. Kiu kubwa ya wafanyabiashara wa mkoa wa Dar es Salaam ni kero kuondoka. Yes, hiyo ndio kiu kubwa ambayo wanayo.
Okay. Miongoni mwa mambo ambayo yaliibuka wakati waziri mkuu yupo na anazungumza ilikuwa ni kukamatwa kwa mizigo na mizigo kuwa imekuwa seized mingi. Na kitu ambacho kilifanyika, waziri mkuu aliweza kusema viongozi pamoja na wale wahusika wa TRA wakae chini waweze kuangalia utaratibu mzuri wa kuweza aidha kuiachia ile mizigo iliyopo yenye uwezo wa kuachiwa, lakini ile ambayo pengine malipo ambayo yalitakiwa kufanyika kwa kiwango kikubwa, basi waangalie namna ambavyo wanaweza wakafanya na mizigo ile ikaachiwa aidha kwa unafuu zaidi. Nini ambacho kimeshafanyika hasa kwenye hiyo mizigo, licha ya hii kamati ambayo imeundwa? Hiyo tuiache, tutaizungumzia baadaye. Mizigo ambayo tayari ilikuwa imekwisha kamatwa.
Kwanza ile mizigo ambayo ilikuwa imeshakamatwa, TRA walikuja kutoa barua kwa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania kuwataka wafanyabiashara waende kuchukua ile mizigo, na baadhi ya wafanyabiashara walipunguziwa faini za kulipa kutoka milioni 4,500,000, kutoka milioni 3,500,000, faini zile zikaenda mpaka 30,000, zingine zikaenda mpaka 150,000. Lakini bado kulikuwa kuna wafanyabiashara wengine walikuwa na doubt, walikuwa hawataki kulipa hizo faini kwa sababu kwanza walikuwa wanafosiwa kulipa, lakini hawakuwa na makosa. Mfano, wewe unapigwa faini kwa sababu umeuza cash, risiti haijaandikwa jina la mteja. Sasa sio kila risiti inaweza ikaandika jina la mteja, sio kila EFD inaandika jina la mteja. Mfano, mteja anatoka Burundi, tini namba ya hapa isomi, hawezi kuandika ikakubali. Mteja mwingine hana tini kabisa, anua bidhaa anakwenda kutembeza, wanakwenda minadani. Kwa hiyo kama hana tini huwezi ukaandika kwa kutumia EFD kama mtu hana tini, alalazimika kuandika keshi. Hii ileta usumbufu mkubwa. Lakini vile vile kuna kwa wafanyabiashara wengine wana risiti ambazo zile risiti zimekwisha kufutika, amefuata taratibu zote, lakini risiti haionekani vizuri, quality ya zile risiti ziko ndogo. Kwa hiyo ukimwambia umempunguzia fine, bado ilikuwa ni kama umepunguza uonevu, na wafanyabiashara wanahitaji usimati. Hawakuhitaji kupunguziwa makosa, na haya makosa ambayo wamelazimishwa walipe, wengine wamelipa pasipo kuridhika.
Kwa hiyo hii pia kama si viongozi tumeendelea kupata changamoto na tunaendelea kushauri mamlaka ya juu ya serikali kwamba biashara tunahitaji kufanya biashara na kupata mizigo bila rushwa. Kwa sababu wengine wamedefine kwamba hii ni kama rushwa imepunguzwa. Leo unamwandikieje mteja risiti yenyewe umeandika milioni 1, alafu naambiwa tumekupunguzia kosa uje ulipe 150,000 kwa sababu risiti imefutika. Sasa risiti kufutika ni kosa la mfanyabiashara. Nyinyi kwenye mfumo wa TRA mnaona. Sisi jumuiya ya wafanyabiashara tumeshauri EFD isiwe kero, na kama lengo kubwa la serikali kupata mapato, wangejifunza kwa nchi ambazo zimeendelea zenye uchumi mkubwa. Hatujajua EFD walijifunza wapi, kwa sababu EFD ndio imekuwa chanzo kikubwa cha migogoro ya wafanyabiashara pamoja na mamlaka za serikali. Sisi tunafanya biashara na Dubai, China na baadhi ya nchi. Kwanza hamna EFD. Unanunua mzigo hata container, unaulizwa unapeleka wapi? Unapelekwa mzigo kwenda kamatwa. Hakuna mzigo kukamatwa. Lakini Tanzania unaondoka na mzigo bandarini, unalipia kodi, halafu nakutana na kikosi mbele mita 200 kinataka kukagua mzigo, kinakwambia kinataka kijiridhishe na namna ambavyo umelipia mzigo wako, tena unaanza kukaguliwa tena upya, kitu ambacho wageni ambao wanahitaji kuja kufanya biashara hapa hawajazoea ghasia. Sasa sisi tulikuwa tunashauri serikali kuwe kuna utaratibu, hizi mamlaka zilivyo nyingi za kudhibiti ziwe mamlaka wezeshi za biashara, kwa maana zikiwa wezeshi, mfanyabiashara atafanya biashara akiwa amerelax. Leo tumepokea simu nyingi sana kutoka Kariakoo, tunajaribu kufuatilia mwenendo wa hii hali, namna ambavyo imetulia. Wafanyabiashara kwanza wanaendelea kuandika risiti, na pili wamekuwa huru. Yes, kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kinatusaidia sana kibiashara, kwa sababu nchi nyingi sasa hivi sisi ambazo tunashindana nazo wanatengeneza matajiri namna ya kumiliki uchumi. Sisi tukiamka kuanzia asubuhi, viongozi wa wafanyabiashara tunashughulika na matatizo ya wafanyabiashara. Hata muda wa kufanya kazi zetu kwa ufasaha inakuwa ni ngumu. Wafanyabiashara wengi bidhaa walizonazo wanunua kwa mikopo ya mabenki. Wanahitaji kufanya biashara wapate faida walipe mabenki, lakini muda mwingi wanaingia mizigo inakamatwa, wanatumia muda mwingi kufuatilia mamlaka mizigo ifunguke. Lakini tuna viongozi wa serikali pia wa mamlaka zingine za kiserikali. Tunatamani hawa viongozi kunavyokuwa kuna tatizo walishughulikie kwa wakati. Kuna viongozi wanapata malalamiko kwa wafanyabiashara, wanahitaji malalamiko yatolewe. Malalamiko yanakaa mwaka mmoja, miezi mitatu, miezi minne. Unaandika document unaipelekea mamlaka kwamba wafanyabiashara wanaomba ili tatizo liondolewe, lakini viongozi wengine wanaangalia tu. Kwa tunapenda kama inawezekana kuwe kuna express ya kuweza kutatua matatizo. Kwa sababu ndio maana narudia kusema kwamba sisi tunajifunza kupitia nchi zilizoendelea. Nchi zilizoendelea unavyokuwa na tatizo ndani ya lisali moja unametatuliwa. Tanzania ukiwa na tatizo la biashara unafuatilia mwaka mmoja. Sasa hii ni ngumu sana kuweza kupata uchumi imara. Haya majengo nayoona yamesambaa mji mzima ni zao la wafanyabiashara kutoka Kariakoo. Wafanyabiashara kutoka Kariakoo wamepata experience ya kufanya biashara mataifa mbalimbali, lakini sasa hivi wameanza kufunga frame, wanafunga maduka, wanaelekea kufanya biashara ambazo hawajazizoea kwa sababu ya kushindwa kuwa katika meza moja ya mazungumzo na mamlaka ya mapato na viongozi wengine kuwa ni sehemu wezeshi kuwasaidia kuweza kufanya biashara. Hilo limekuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini cha pili, kufanya biashara masaa 24. Pia tulitamani mkoa wa Dar es Salaam uanze, tulishauri hivyo kwa sababu vyombo vya ulinzi na usalama vilivyopo mkoa wa Dar es Salaam vingi vimekuwa vinajihusisha na ukamataji mizigo, kitu ambacho kilikuwa ni kero. Kwa hiyo tulitamani baada ya sheria, kama itatoka sheria kufanya biashara masaa 24, hawa ndio wao walinzi wetu wa kutusaidia sisi tufanye biashara katika usalama. Na sisi tuna imani wanaweza. Nicholee mfano. Polisi anaweza kafukuza box limebeba kitu cha 100,000 kilomita 20. Anatumia mafuta ya serikali, gharama kubwa ya serikali kwenda kujua kuna nini. Kwa hiyo sasa hizi mamlaka tukasema ziwe ni sehemu ya kufacilitate soko la Kariakoo liweze kurudi kimataifa. Lakini cha mwisho tukasema Dar es Salaam iwe sample ya mikoa yote, na tukatolea mfano tukasema kwamba iwe Dar es Salaam ni ukanda maalum wa kibiashara, hasa soko la Kariakoo, sheria zake ziwe tofauti na kwingine, ili Kariakoo iweze kuraise wafanyabiashara wapate mtaji. Hicho ni kitu kikubwa ambacho sisi tumeshauri Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania. Lakini wafanyabiashara wameenda mbali zaidi, Wameshauri hata wabunge wakiwa kule bungeni Dodoma. Wabunge wengi wanazungumza habari ya mipaka ya viwanja, wengine wanazungumza habari ya kuongezewa posho. Hatuoni mbunge anazungumza kulinda biashara za Watanzania, hasa mkoa wa Dar es Salaam. Na wao wanakaa bungeni wanapata mishahara kwa kodi za wananchi, lakini hawazungumzi fedha za serikali ambazo zinapotea. Hawazungumzi namna kuistawisha biashara. Kwa hiyo tunaomba wabadilike. Wabadilike waweze kuisaidia serikali. Watu wanasema huu mkutano ambao umefanyika viwanja vya Mnazi Mmoja ulikuwa ni mkutano mzuri, na mkutano huu ulifana, na mkutano huu endapo kero hizi zitafanyika zitakuwa zimeokoa Tanzania nzima.
Okay.
Yes.
Sawa. Juzi ndege imekuja, imeletwa, tunaita ndege ya mama. Ndege ya mama imetua ya kubeba mizigo. Hii ina manufaa gani kwenu ninyi wafanya biashara, na itasaidia kwa kiwango gani pengine transportation, ku import vitu na ku export vitu?
Kwanza nashukuru. Ndege inaweza ikatupa manufaa matatu. Unajua unaposafirisha bidhaa nje za nje za kutoka nchini kwenu utapata fedha za kigeni, lakini unapata guarantee ya kusafirisha mizigo kwa uhakika. Lakini vile vile ndege nyingi ambazo tumekuwa tunazitumia hapa nchini ni za kukodi. Sasa serikali unavyokuwa una fedha nyingi unaweza ukanunua ndege hata 5 6. Kukodi ndege miaka 3 4 ni bora na kununua ndege zako. Nchi nyingi ambazo tunashindana nazo, hizi ambazo zimeshakuwa kiuchumi, zina ndege nyingi za kutosha. Sisi tulikuwa ni kwanza, hii ni ndege ya pili. Kwa hiyo tunamshauri rais anunue nyingine. Na sio ndege tu. Sasa hivi sisi East Africa, hasa Tanzania, makontena yote yanaletwa soko la Kariakoo ambalo tunapeleka mikoa yote Tanzania. Tuna meli za kukodi. Hatuna meli ya kwetu. Kwa hiyo tunatamani pia Mheshimiwa Rais, kwa sababu ameamua kufungua nchi, pia tuletee na meli, sio ndege tu. Alete na meli za kutosha, tumwage bahari ya Hindi, meli zije Dar es Salaam. Kwa sababu sasa hivi wafanyabiashara wana uwezo wa kutumia bandari ya Dar es Salaam endapo serikali itajaribu kurahisisha masharti ambayo yapo. Lakini serikali pia iwe wezeshi. Haiwezekani leo toka uhuru hatuna meli Tanzania ambazo zinaleta mizigo Dar es Salaam ambazo zinamilikiwa na Watanzania. Meli zote zinamilikiwa na wageni. Yes. Kwa hiyo hichi nacho wafanyabiashara wameweza kwenda mbali zaidi. Wanataka nchi ifunguke ikiwa ni kwenye biashara, na vile vile wafanyabiashara wenyewe kuneemeka, kuwa na mitaji ambayo wanaweza wakashindana na mataifa mengine.
Okay. Niliona wafanyabiashara wengi wamefurahi kwa ujio wa ndege hii. Na je, unadhani inaweza ika-accommodate wafanyabiashara wote walioko hapa Tanzania, na hasa tuchukulie tu kwako wafanyabiashara walioko Kariakoo, kwamba ile ndege ikawa accommodate kweli kwenye importation ya mizigo pamoja na ku export mizigo?
Kwa sababu ni mwanzo, nadhani sio rahisi kucommodate, lakini inaweza ikasaidia kwa kiwango fulani. Inaweza ikabeba yale mapungufu ambayo yalikuwa yapo. Kwa sababu unajua wakazi wa Dar es Salaam biashara zao wanazozifanya sasa hivi, ukiangalia ile ndege imepangiwa ruti chache, lakini sasa hivi wafanyabiashara wanaagiza mizigo kutoka Ujerumani, kutoka Marekani, kutoka India, kutoka Dubai, lakini utakuta kuna vituo vichache tu ile ndege wameanza nayo. Sasa kwa maana kwamba bado wana mapungufu ya ndege. Yes, wanapaswa waongeze ndege ili ziwe zinapokezana. Ndege ile anaweza hata wakulima wawili tu, kama wataamua kuikodi kwa siku 3, basi hakuna mfanyabiashara mwingine anaweza kawa anasafirisha mizigo. Maana yake tutakuwa tunatumia ndege za wageni za kukodi bado. Ndio maana tunashauri kwamba tuwe na msimamo wa kuwa na bidhaa za kutosha. Anga, tunasema anga ni biashara. Anga la Tanzania hatutumii kibiashara kwa kiwango kikubwa, tunatumia kwa kiwango kidogo. Na watu waliopo karibu na rais nao pia wamshauri kwamba tuwe na biashara za kutosha Tanzania ambazo zitapelekea kuleta pesa nyingi za kigeni. Leo hii hata ukienda benki hapo sasa hivi unahitaji dola, dola hawana. Unaambiwa ulipe tu dola 500 ndio unaruhusiwa kusafirisha, dola 200 unatakiwa kusafirisha. Mfanyabiashara Kariakoo anafanya biashara za makontena, dola milioni 1, dola 500,000, dola 600,000, unamwambia asafirishe kwa dola 500, hawezi kusurvive kibiashara. Kwa hiyo biashara za dola 200, dola 300 ni watu wanaonunua bidhaa online.
Yes, kwa hiyo hii ni changamoto kubwa. Lakini pia tumeshauri pia mamlaka wenzetu ya mapato Tanzania, walipa kodi waliopo nchini ni wachache, kuwe kuna utaratibu wa kuanzisha walipa kodi walio wengi. Sasa hivi kwa mfano, kuwa na tini Tanzania ni hiari ya mtu, sio lazima, kwa sababu kuna watu wengi wanafanya biashara lakini mamlaka haziwasaidii kuwa na utambulisho wa mlipa kodi. Mfano, leo hata ukinunua bidhaa zozote zile, unaweza kumwaga barabarani, unaamua kuuza bidhaa. Unanunua bidhaa container kutoka China, ukifika Kariakoo unalimwaga barabarani, hakuna anayekuuliza. Yes, sasa hii mamlaka itakuwa ione kwamba wafanyabiashara wanapaswa kukaa katika mazingira ambayo serikali inawezesha, au wanaopanga bidhaa katika mbele ya maduka watafutiwe maeneo yao yakae, kwa sababu serikali imeshatengeneza mifumo. Kuna masoko mengi, serikali imetumia pesa nyingi sana kujenga haya masoko ya wafanyabiashara wadogo, lakini watu hawapo, watu wanapanga biashara barabarani. Kumbuka hizi nafasi za barabarani kwanza zinauzwa. Mtu ananunua nafasi milioni 5, 10, ananunua nafasi barabarani kuweza kupanga bidhaa. Sasa mamlaka isipoweza kuliona hili, maana yake inakuwa inapoteza fedha nyingi ambazo watu wanahitaji kupata huduma kwa kupitia mamlaka ya serikali. Hatuna zahanati, hatuna barabara za kutosha. Lakini je, nyi serikali mnasaidieje wafanyabiashara ili waweze kaa katika mfumo ambapo kwanza walipa kodi watakuwa ni wengi? Kuna watu wanafanya biashara online, lakini hakuna mamlaka inayowasaidia ili hawa watu waweze kuwa walipa kodi. Serikali kila mwaka, wenzetu wa mamlaka ya mapato pamoja na wenzetu wa mambo ya fedha, kila mwaka ikifika masuala ya kodi wanawakadiria walipa kodi wale wale. Hakuna walipa kodi wapya ambao wanaingia. Sasa hili ni hatari sana kwa taifa. Sasa hivi serikali yetu Tanzania tuna raia karibia milioni 60 na pointi, lakini tini za walipa kodi hazifiki milioni 4. Ina maana hawa milioni 4 na wanalazimika kuhudumia hawa watu karibia milioni 60 na kitu, kitu ambacho ni changamoto kwa taifa. Sasa mamlaka ya mapato walipaswa kutuambia wafanyabiashara changamoto yao ni nini, kwa nini hawapati walipa kodi wapya, badala yake walipa kodi wale wale ndio wanalipa kila siku. Yes, sasa hii ni changamoto. Sisi Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania tunajua tuna wenzetu tunahitaji kuwasajili ili waweze kuwa katika jumuiya zetu, lakini tunashindwa kwa sababu hawako katika mfumo wa kodi. Yes, hii ni changamoto kubwa sana.
Sawa sawa. Mimi nishukuru kwa muda wako na asante kwa kuzungumza vizuri na kutupa maoni vizuri. Mtazamaji, nimekuwa na Ngaga ambaye ni katibu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam. Amezungumza mambo mengi sana, lakini pengine nimpe dakika moja ya kumalizia. Inawezekana kuna kitu amekisahau na sasa kashakikumbuka kwa sekunde kadhaa.
Okay. Kwanza nashukuru sana wafanyabiashara ambao wanasikiliza kipindi hiki. Naomba kwanza wanavyofanya biashara waendelee kutoa risiti za FD huko sokoni, wasije hao wenzetu wakapata kisingizio kwamba sasa hivi hatutoi EFD, kwa sababu hamu walionayo watu ambao wameendelea kuua biashara, hawataki wafanyabiashara tuweze kusurvive. Watu wengi biashara wamekuwa wanazionea kwa sababu wanapata pesa binafsi, sio pesa za kusaidia serikali. Kwa hiki kipindi ambacho sisi tumepumzika, hakuna usumbufu, serikali inaendelea kupata fedha, sio watu wote wanaliunga mkono. Sisi tutashirikiana na jumuiya ya wafanyabiashara pamoja na kuendelea kuishauri serikali kuhakikisha hakuna mfanyabiashara anayeonewa, kuhakikisha wafanyabiashara wananeemeka na sisi tunakuwa matajiri wa kimataifa ili tuweze kushindana na nchi ambazo zimetutangulia. Shukrani.
Nakushukuru sana. Nyuma ya kamera yuko Joel Ngasa. Mimi ni Kelvin Nyarobi. Huyu ni katibu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam, namfahamu kwa jina la Ngaga. Ni kutakia wakati mwema, kwa heri.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.